Roho Mtakatifu, kitabu cha Ezekiel kinaonyesha habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba jamaa alipelekwa mahali kwa mara ya kwanza anapimwa, maji yakafika kwenye viweko vya miguu. Maana yake hiyo ni stage ya kwanza ambayo ni ndogo sana, ndogo sana kwenye stage ya viweko vya miguu. Yaani ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye viweko vya miguu, kumkana Kristo ni nje nje, kutenda dhambi ni nje nje. Yaani umejazwa Roho Mtakatifu anafika kwenye viweko vya miguu, maana yake huku kote kuko wazi, mwili uko wazi, huku ni mtupu. Kwetu tunaonekana umevaa, lakini wewe ni mtupu mbele za shetani, anaweza kufanya chochote. Hawa watu wenye viweko vya miguu wanakuwa na mbwembwe, ukitangaza maombi wanashangilia, hawatokei kwenye maombi, wana mbwembwe nyingi. Ukitangaza mchango, amina, yani wanaitikia, lakini sasa subiria matendo, hamna. Mara baada ya kuitikia, ile level ya kiweko cha miguu ni kama inayeyuka, ni kama mvuke. Hawana conviction, hawana msukumo zaidi. Na hawa wanatusumbua. Pastor Jose, hawa ndio wanaokusumbua kanisani. Wako wengi sana makanisani, hawa wenye viweko vya miguu wana mbwembwe nyingi, yani wanarukaruka, hawaeleweki.
Amen.
Hii wiki ni tamu sana, haleluya.
Amen.
Viweko vya miguu huku nje, huku juu kuko wazi, yani shetani akikuchungulia anaweza akakufanya lolote. Yani wewe umefunikwa tu kwenye viweko vya miguu, huku kwingine uko wazi, ni mtupu. Unafikiri shetani ataacha kufanya kitu? Atakutenda jambo. Na walio wengi mambo yanawakuta. Amenielewa sana mtumishi wa Bwana. Kameramani, sogea nyuma nipokee hela. Ubarikiwe sana. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.
Amen.